Naam, karibu tena mtazamaji, ungali nasi kwenye kipindi cha Mwanga Uongozini. Shukrani sana kwa muda wako siku ya leo tukipigia darubini mwafaka na umuhimu wa kuweza kukutana kati ya Rais William Ruto na vile vile kinara wa upinzani Raila Odinga, na itakuwa na madhara gani ama mwafaka kama huu utakuwa na athari gani katika taifa letu la Kenya. Ndani ya studio kutusaidia kuweza kuzamia swala hili kwa kina zaidi ni Mheshimiwa Benson Mwangi, mfanyabiashara na vile vile mwanasiasa katika kaunti ya Nakuru na vile vile ni meya mstaafu katika kaunti ama jiji la Nakuru, kutusaidia sana kuangazia swala hili kwa kina zaidi, vile vile kutupatia maoni yako na hisia zako kupitia mitandao yetu ya kijamii kuhusiana na masuala haya. Na mheshimiwa, kuna swala ambalo ulikuwa unazungumzia kabla ya kuweza kwenda kwenye pumziko, unaweza ukalichangia vile vile, na wewe mwenyewe unafikiria ni binafsi hawa viongozi wawili wanapaswa tu kuweza kukutana wenyewe ama tunahitaji mpatanishi watatu labda kutoka katika taifa la kigeni?
Ningetaka kuchukua fursa hii ama nafasi hii niseme ya kwamba unajua mawe ukiweka katika gunia moja lazima itagongana kidogo. Na pia sisi wazee ambao tuko na boma, mkikosana na mama mwenye boma, kabla hujakimbia nje mnajaribu kuongea nyinyi wenyewe. Mimi maoni yangu ni kwamba sio bora kuona ni kama sisi Wakenya hatuwezi ongea. Kwanza niseme ni aibu kufikiria ati hatuwezi kuongeleshana.
You know.
Kama ni mimi wangeuliza, ningesema kinara wa upinzani achukue watu wake watatu ama wanne, rais achukue watu wake watatu ama wanne, rais ashare hiyo mkutano, kocha akuwe ni kiongozi wa upinzani,
Okay.
wakae wa discuss, sababu wote ni Wakenya.
Kwa hivyo hatuna haja ya kurejelea ule mtindo ama ile mbinu nyingine ambayo ilikuwa inatumika, ile ya bipartisan talks na wale viongozi ambao walikuwa wamewekwa pale, ambayo tayari ilishaporomoka.
Mambo ya hiyo imeporomoka, kwa hivyo hiyo tuwachane naye, lakini watengeneze group isiyo ya watu wengi.
Okay.
Huyu akuja na watu wake wanne, huyu akuja na watu wake wanne ama watatu, wakae chini waulizane. Rais aulize kiongozi wa upinzani, ungetaka tufanyie wananchi wa Kenya namna gani? Ungetaka Kenya iendelee aje? Apeane maoni yake, watu hao wapeane. Yule naye aseme hapana, tunaweza fanya hivi tusaidie wananchi, because hapa wote wanataka kusaidia Wakenya na hakuna njia ingine. Kwa hivyo ni lazima wakae wajiulizane, tutafanya aje, tusaidiane aje, basi bila hata kuinvolve watu kutoka nje. Sababu hao watu kutoka nje hawa ndio wale watu wanaenda pale kando wanaanza kutuchekelea. Ni kama vile tu nimesema bibi na bwana. Watarudi pale waende waanze kutusengenya. Unaona hawa watu hawezi kutengeza mambo yao hawa watu, na tuko na uhuru miaka 50.
Naam.
Kwani uhuru tulipewa ya nini?
Tulipatiwa nini?
Yeah.
Naam, hili swala la kwa kimombo wanasema suspicion.
Yes.
Ni nini ambalo unafikiria kwamba inachangia hii suspicion? Kwa sababu kuna vile ambavyo wengi wanafikiria kwamba wanaweza kuwa wanataka, lakini mmoja anamshuku yule mwenzake, yule vile vile anamshuku huyu mwenzake.
Suspicion inatokana na mambo haya kwa sababu ya watu ya kuwa self-centered. Viongozi tulio nao wakati wa sasa, wengi wao hawafikirii mambo ya Wakenya. Hawafikirii Kenya hii. Hawana Kenya at heart, wanajifikiria wenyewe. Kwa sababu suspicion inatokea wapi? Kiongozi wa upinzani amekaa nchi hii, tunamuelewa. Rais tulio naye amekaa nchi hii, tunamuelewa. Lakini shida tulio nao ni wafuasi wao. Because if I can remember, rais tulio naye walikuwa wanafanya kazi pamoja na kiongozi wa upinzani.
Naam.
Walikuwa wanafanya pamoja.
Kwa hivyo ni watu wanajuana.
Walikuwa wanajuana. Hii ni watu wanaelewana. Mpaka wakati nusu mkate ilitoka, rais tulio naye akawa Minister of Agriculture, ule akiwa Prime Minister. Si wanajuana?
So hawa, they are not strangers.
Sio kwamba ni strangers ama ati
Hawa ni watu wanaweza kuchukua simu wapigie mwenzake, hata wakutane waambiane, tutakutana kesho tukunywe kahawa, wakutane wakunywe kahawa na nchi itulie.
Kwa hivyo wale wandani wao ambao wako chini yao ndio wanaharibu, wakiwa na madhumuni gani?
Ndio wanaleta shida. Hawa ndio wakiwa na madhumuni ya kujitakia makuu hawa wenyewe, self interest zao.
Kwa self interest zao.
Mwingine anaangalia baada ya rais kumaliza tamu yake, ni mimi nataka kuwa rais. Mwingine naye anafikiria huyu akikuja atazuia mimi. Mwingine anataka kufanya hii, anaona atazuiwa na yule mwingine. Hiyo ndio inatoka suspicion kwa sababu ya self interest ya hawa. Otherwise hawa watu ni watu wanaelewana karibu wote, hakuna mtu ajui mwingine.
Kwa hivyo ilivyo kwa sasa, viongozi hao wawili wanafaa kuweza kuona nchi ikiwa juu ya wao wandani wao ambao wako hapa chini yao.
Hawa ndio wanaharibu na nchi hii itakuwa mzuri. Jana kiongozi wa upinzani alikuwa na hiyo, akihakikisha hiyo mishumaa yake, na alikuwa na umati mkubwa sana kule Nairobi. Kuna duka ilivunjwa, kuna mama wa kuuza vitu zake zilikataa kuuzwa. Tulisikia furugu yoyote? Hatukusikia. Maaskari walikuwa katika ile highway ya kwenda airport express, wanakaa pale, hawakutokea, walikaa hapo kwa hiyo barabara. Hakuna kitu tuliona mbaya. Kutoka Monday mpaka sasa nchi imetulia, kila kitu iko sawa, tunafurahia.
Imetulia naam.
Kwa nini tungetaka nchi ambayo itaendelea kuwa kama vile tuko sasa, bila mfurugano?
Naam.
Yes.
Na umeangazia swala muhimu tu sana, kwa sababu kile ambacho basi Wakenya wengi wanafikiria ni ya kwamba mvutano huu ni kwa sababu ya hofu ya kwamba kwa sababu labda huyu kiongozi wa Azimio hakuweza kushinda urais, basi wafuasi wake ni kana kwamba labda hawataangaziwa maslahi yao. Lakini unafikiria kwamba vile ambavyo serikali inaendeshwa, licha ya kwamba kura ambazo zilikuwa zimewatenganisha wawili hawa zilikuwa kura kidogo tu sana, lakini ikifika sasa ni ule utendakazi unafaa kuangaziwa na rais ambaye aliyoko na serikali ambayo iliyoko na kufikishwa katika kila eneo kote nchini.
Chache. Ya, kwa hakika kulingana na vile mimi nimeona, siwezi kusema najua yote, lakini kulingana na vile nimeona, hasa watu huangazia sana CS. Eh? Our cabinet secretaries ndio watu huangazia sana, ndio watu huangalia sana.
Okay.
Lakini kulingana na cabinet tulio nao, ninaona mimi kwangu ni kama imeshika nchi nzima. Kwa sababu ukiangalia upande ule wa upinzani, ile base yao, the stronghold yao, tuko na CS huko. Ukiangalia upande ule mwingine tuko naye. Kwa hivyo mi naona kama hawa ndio wataweza kugauge. Mimi naona kama serikali imeundwa vizuri. Yes, kwa sababu imeguzia kila part, many parts of the country, because haiwezekani atiweke kila kabila kwa sababu watu uko wengi
Naam.
kuliko zile viti. Kwa hivyo ukiangalia hiyo iko sawa. Ukirudi uangalie mambo ya CAS, hata ingawa wanasemekana ni wengi, ukiangalia vile wamewekwa, wameshika karibu kila kabila
Ile taswira ya taifa.
ya taifa. Yeah. Na nafikiri hiyo ndio rais aliona ya kwamba hii viti zimekuwa kidogo, wacha niongeze ndio aweze kuguza kila mtu.
Naam.
Kwa hivyo sioni hapo kama kuna shida sana. Shida tu ni hii watu, hiyo suspicion, wakae chini tu waongee, basi maneno naisha. Sioni kama kuna mambo.
Na baadhi ya hao viongozi ambao mheshimiwa umeweza kuzungumzia ndio wale ambao vile vile Wakenya wengi wanafikiria kwamba wamechukua muda wao mwingi sana, kwa sababu waliweza kuchaguliwa, wengine ni wabunge, wengine labda ni maseneta, kuweza kuwafaa wale wa Kenya, lakini sasa wanachukua muda wao mwingi sana labda kuweza kuangazia masuala ambayo hata labda sio muhimu, na labda hata katika labda kuweza kuendeleza ile tofauti kati ya viongozi hao wawili wakuu.
Kwa hakika mimi naweza sema viongozi ndio wanachochea, because unakuta mtu kwa hakika senator, mbunge, unakuta hata magavana, unakuta mpaka ma CS, mtu anaongea matamshi ili anatoa kwa mdomo yake inanuka. Kwa hakika hiyo mnuko inanukia Wakenya karibu wote. Sasa unashindwa huyu ni kiongozi aina gani? Na ninaomba rais wetu ambao tunampenda William Samoei Ruto, watu hao ambao wanaongea mambo Ambayo wanatamka vibaya, matamshi ambayo haifai kwa taifa, afute kazi, sababu hiyo ni vibaya. Mtu anaongea kitu hata wewe layman unashindwa, na huyu kweli ni kiongozi anaongea hivyo? Huyu ni mtu ambayo anapenda nchi yetu, huyu anaongea hivi. Huyu ni mtu ambaye anategemewa na wananchi wote wa Kenya awaoneshe mwongozo, na anaongea hivi. Ni aibu kubwa kwa viongozi wetu. Viongozi wamepewa kazi mbalimbali wafanyie wananchi wa Kenya. Na wewe ukiwa mbunge, sio kusema ati you are special. No, ni favor ya Mungu na wananchi wakakupea muda.
Kweli.
Wewe ukiwa CS, unafikiri ni watu ngapi wako na qualification hata kuliko zaidi hata kuliko hizo zako? Ni wengi, lakini wewe ukabahatika ukapata.
No.
Wewe ukiwa senator kwa kaunti mzima unaona wewe ndio special sana. No, ni bahati, kwa sababu dunia hii kila mtu ana mambo yake ile walikubaliana na Mwenyezi Mungu wakati alipozaliwa. Utakuwa hivi, utakuwa hivi, utakuwa hivi. Kwa hivyo sio kusema that because you have been given an opportunity at you are special, at you are more qualified than others. No. Kwa hivyo fanya kazi ambayo ulichaguliwa na wananchi, lakini sio kuchochea grupu hii na grupu hii ile ingine.
Na group ile.
Because unasema kwa mkutano unaongea kati ya hiyo group ama hiyo gathering unaongeresha maybe 50 wanasupport upinzani, 50 wanasupport serikali.
Wow,
Wewe hujui. Lakini kwa sababu umetoa kakitu watu wanapiga makofi, unafikiri unaongea vizuri, lakini wakitoka hapo nje wanaongea mambo mengine. So viongozi ambao wamepata opportunity ya kutuongoza warudi kwa kanisa, waombe, waombe, waombewe na makasisi wetu na wale ambao wameteuliwa na Mwenyezi Mungu, wajue ati ya kwamba hawa si ati wako na kitu special. Hapana. Ni Mungu tu amewapea opportunity. Na they should not abuse that opportunity. Kwa sababu Wakenya tunawaangalia juu. Tunawaangalia juu. Juzi hapa kwangu umeona kuna mtaro hapo. Can you imagine magari ziko hapa ndani? Hapa ndani Sunday moja tinga tinga inatoka huko inakata mtaro hapa yote. Na magari ziko ndani. Yaani mtu huyo hajiulizi, sababu hii ni hoteli, kunaweza kuwa na magari ndani. Zitatokea wapi? Hana haja. Nimetumia pesa nyingi sana kurudisha hata kutengeneza hiyo kamtaro, basi kawe kadogo, maji iende. Hata ukiangalia huko kwingine hawajatengeneza.
No.
Mtu huyo na ni kiongozi really anafikiria nini? Tuache hata kwenda hivyo. Enda hapa, hii stadium inajengwa. Enda stadium hapo, hii inajengwa. Waliamka asubuhi moja wakafunga hiyo rami pande ya juu na pande ya chini. Na angalia hapo ndani ni mashule tupu ziko hapo. Watoto wasunguke hivi mpaka senta ndio waende hivi. Hata nashukuru mbunge wetu wa Nakuru Town East alikuja akabomoa mawe hapo na akabomoa pande ile ingine, watu wapate pahali ya kupita. Wewe ambaye ulifunga, ambaye ulitoa hiyo agizo ya kufunga, ulifikiria hiyo watoto watakuwa wakipita wapi? You know, kuna mambo zingine zinafanywa na viongozi hata unashangaa.
Naam. Wamefikiria vipi? Nani ambaye amewapatia mawaidha ama ushauri?
Unahuzunika. Hawa ndio viongozi tuliochagua really hawa. So
Na kwa sababu ni mwaka mmoja karibu sasa ili tukuweze kuadhimisha mwaka mmoja, tunaposonga katika mwaka huu wa pili ama ya kipindi cha mwaka wa pili ya serikali hii, jambo moja ambalo ungependa liweze kusisitizwa na kuangaziwa kwa kina zaidi ni lipi tunapomalizia tu?
yes. Well, kwanza tupee serikali hii muda itekeleze bajeti yake. Ya pili, serikali hii iangalie, ione gharama ya maisha imerudi chini.
Wakati naongea mambo ya gharama ya maisha, naguzia mpaka mambo ya mafuta na mambo zile zingine, kwa sababu vitu mbili muhimu katika nchi yetu ni mafuta na stima. Ukiguza hizo vitu mbili zina ingia katika kila sekta, gharama yanaenda juu.
Naam.
Kwa hivyo ningewauliza wajaribu waone ya kwamba stima imerudi chini na pia mafuta inarudi chini, ndio tuweze kuteremsha gharama, sababu watu wanaongea tu mambo ya unga, unga, unga bila kuangalia mambo zingine. Unga peke yake hata ikiteremka na mambo zingine ziko juu, sio muhimu. Ile kuna vitu zile ambazo zinatakiwa ziweze kuteremka chini.
Kweli.
Kwa sisi watu ya biashara, ningeomba kwa unyenyekevu sana serikali ipunguze internal borrowing, kwa sababu sisi hatuwezi ama investors wawezi kuinvest vilivyo ikiwa serikali inakopa internally.
Okay.
Na hiyo ndio ina affect mambo mengi sana. Mimi siwezi kwenda kuchukua loan nianze kujenga ili niajiri vijana na nifanye mambo yale mengine, kwa sababu interest ya bank nazo zimeenda juu.
Okay.
Banki imeanza kurudi kufikiria, yani banki sasa ni upembelezane ndio upewe loan, lakini mbeleni ilikuwa ni benki zinapembeleza sisi tubebe loan. Sasa imeenda,
Imekuwa the other way round.
na kwa sababu sisi tumesomea biashara, nafikiria maybe I might be wrong, nafikiria hii inasababishwa sana na issue ya internal borrowing.
Okay. Mheshimiwa Benson Mwangi, mwanasiasa, mfanyabiashara katika kaunti ya Nakuru, vile vile meya mstaafu katika jiji la Nakuru. Tunashukuru sana kwa muda wako na vile vile kwa mtazamo ambao umeweza kutupatia wa hali ilivyo katika masuala ya uongozi katika nchi yetu ya Kenya.
Asante.
Na kufikia hapo basi, mtazamaji, ndipo tunatia nanga. Shukrani sana vile vile kwa muda wako, kwa mchango wako na vile vile kwa kuweza kutufuatilia katika kipindi hiki. Bila shaka ni kipindi cha kuweza kuhakikisha kwamba tumezidi kutoa mwanga katika masuala ya uongozi, kwa sababu yote yakiwa sawa kwenye uongozi, bila shaka taifa nalo litaweza kuridhia vile ambavyo mambo yanaendeshwa. Kwa niaba ya kikosi kizima ambacho kimefanikisha upeperushwaji wa kipindi hiki kwa usiku wa leo, tunakutakia usiku mwanana. Jina langu ni Mangicho Mola.